Tunaendelea na somo letu ambalo Mungu amependezwa tuweze kukumbushana ili liweze kutusaidia katika safari ya kwenda mbingu. Na kichwa chetu cha somo kinasema ya kwamba yawekeni yote mbali nanyi. Hilo ndio kichwa chetu cha somo ambalo tunajifunza mahali hapa. Yawekeni yote mbali nanyi. Utasema ya kwamba nitayaweka nini mbali na mimi? Kadri tukiendelea na somo utajua ni mambo gani ambayo unatakiwa uyaweke mbali na wewe, na mimi natakiwa niyaweke mbali na mimi, ambayo Bwana apendezwe nayo, lazima tuyaweke mbali nasi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu hicho cha Wakolosai sura hiyo ya 3 mstari wa 5 hadi ule wa 10. Hiyo ndiyo somo letu kuu katika Wakolosai 3 mstari ule wa 5 hadi ule wa 10.
Kanisa tusimame tusome neno la Mungu, kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 5 hadi ule wa 10, katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Amen.
Amen.
Taketi, shangilia neno la Bwana kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Tatembea taratibu taratibu ili tuweze kuelewa ni kipi au ni vipi vitu gani ambavyo tunatakiwa kuviweka mbali nasi. Neno la Mungu linatuambia kwamba katika kitabu hiki cha Wakolosai kusema ya kwamba basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Kabla sijaendelea mbele zaidi, neno la Mungu linatuambia kwamba huko zamani, huko nyuma, katika enzi za ujinga tulifanya uasherati, uongo, tamaa chafu, uovu, hasira, mambo kadha wa kadha tulikuwa tukiyafanya. Lakini kwa wakati uliopo, huo ni wakati uliopita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati uliopo anasema ya kwamba vifisheni viungo vyote katika nchi.